Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Another time kwenye Sports Info, naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii on Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Jana taarifa kubwa kwenye soka ni kuhusu viwanja viwili kutoka Dar es Salaam, tegemezi sana kwenye soka la nyumbani. Kimoja kiwanja kikongwe sana, kiwanja cha Uhuru, na kiwanja cha Taifa Benjamin William Mkapa kufungiwa. Taarifa za awali zilitoka kutoka Tanzania Football Federation, yani shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF, ambapo walitoa taarifa kwa umma kufungia uwanja wa Uhuru. Taarifa ikiwa inasema shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF limeifungia uwanja wa Uhuru Dar es Salaam kutumika kwa michezo ya ligi kwa kukosa vigezo vya kanuni na sheria za mpira wa miguu. Miundombinu ya uwanja huo haukidhi matakwa ya kanuni kama ilivyoainishwa kwenye masharti ya kanuni ya leseni za klabu. Kufuatia uamuzi huo, timu zote zinazotumia uwanja huo kwa michezo yao ya nyumbani zitalazimika kutumia viwanja vingine kama kanuni inavyoelekeza mpaka uwanja huo utakapofunguliwa baada ya kufanyiwa marekebisho na kukaguliwa na TFF. Imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano TFF. Ilikuwa ni siku ya jana Disemba 22, 2023. Ndio taarifa ambayo ilikuwa imetolewa siku ya jana na shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF. Sasa baada ya muda mchache tena Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo nao akatoa taarifa kufungia uwanja wa Benjamin William Mkapa. Taarifa kwa umma ilikuwa inasema wizara imepokea taarifa ya shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF kufungia uwanja wa Uhuru kutotumiwa katika michezo inayoendelea ya ligi kuu kutokana na kutokidhi vigezo vya kanuni na kutumika kwa michezo hiyo. Wizara inapenda kufafanua kuwa viwanja vya Uhuru Benjamin Mkapa vilivyoko jijini Dar es Salaam vilitangazwa kuingizwa katika mpango wa ukarabati mkubwa tangu Julai 2023, ambapo vilipaswa kutokutumika kwa michezo ya soka ikiwemo ligi kuu na michuano ya kimataifa. Hata hivyo, kutokana na maombi ya timu zinazocheza ligi kuu na uhitaji mkubwa wa uwanja huo, hivyo kwa ajili ya michuano ya kimataifa, wizara iliridhia ombi la kuendelea kutumika kwa viwanja hivyo wakati ukarabati ukiwa unaendelea. Kazi ya ukarabati mkubwa unaendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa na ukarabati mkubwa uwanja wa Uhuru upo mbioni kuanza baada ya taratibu za kumpata mkandarasi kukamilika. Kwa kuwa ni muhimu kuzingatia kanuni zinazosimamiwa na ligi kuu na michuano ya kimataifa, wizara inatangaza kuvifunga viwanja vya Benjamin Mkapa na Uhuru mpaka hapo ukarabati utakapokamilika Oktoba 2024. Kwa taarifa hii, timu zilizoomba kutumia viwanja hivi kama viwanja vyao vya nyumbani vinajulishwa kutafuta viwanja vingine. Wizara inaomba radhi kwa usumbufu wowote ambao wanamichezo wataupata kutokana na kufungwa kwa viwanja hivi. Imetolewa na Aaron Msigwa, mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini. Hiyo ndio taarifa kwa umma ambayo ilitolewa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Sasa kupitia hilo, maoni ya mchambuzi wa soka kutoka pale kituo cha EFM, Jemedari Saidi maarufu kama Bin Kazumari, yeye ameweza kutoa maoni yake kwa kuchanganua kidogo hapa kuhusu hiki ambacho anakiona kati ya TFF na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, akisema kwamba Simba, Yanga, Al Ahly, Taifa Stars, Gambia na Burundi kucheza Amani Zanzibar baada ya serikali kufungia uwanja wa Mkapa hadi Oktoba 2024. Kwa taarifa hii ya kufungia viwanja vya Benjamin Mkapa na Uhuru mpaka Oktoba 2024 kutoka serikalini, maana yake ni kwamba Tanzania bara hakuna Kiwanja kinafaa kuchezea michuano ya Champions League ya Afrika kwenye hatua ya makundi wala mechi za timu ya taifa. Hivyo basi vilabu vya Simba, Yanga, Al Hilal vinapaswa kutafuta viwanja nje ya Tanzania bara kucheza michezo yao iliyosalia ya CAF Champions League Group Stage. Hii ni kwa kuwa kiwanja cha Azam Complex kutokidhi kiwango cha CAF na FIFA kucheza hatua ya makundi ya CAF Champions League na mechi za timu ya taifa, ambapo kinashindwa kukidhi kategori tatu. Kiwanja hakina viti eneo wanalokaa mashabiki. TFF leo asubuhi ilitangaza kufungia uwanja wa Uhuru. Serikali imejibu kwa kufungia uwanja wa Uhuru na Benjamin Mkapa, ambao pamoja na matengenezo makubwa, lakini bado iliruhusu mechi za dabi ya Kariakoo na zile za Champions League kuendelea kutumika. Waliosoma Korea Kaskazini watakuwa wameng'amua kitu hapa. Kuna kama kutunishana misuli vile. Lakini nchi ya Tanzania, Burundi, Gambia siku za karibuni zimekuwa zikitumia Benjamin Mkapa kwenye michuano ya kimataifa kama vile kufuzu kombe la dunia. Kwa taarifa hii ya serikali, maana yake wanapaswa kutafuta kimbilio. Kimbilio pekee kwa sasa inaonekana ni kuwa kiwanja cha Amani Zanzibar, baada ya ukarabati mkubwa uliofanyika kwa ajili ya kuchezea AFCON 2027 ambayo Tanzania, Kenya, Uganda zinaandaa kwa pamoja. Bin Kazumari, the voice of the voiceless. Yeye maoni yake ni hayo, na ndio kitu ambacho amekiona kati ya serikali na shirikisho la mpira miguu Tanzania, yani TFF, kama wanatunishiana misuli hivi. Kutokana na taarifa hiyo, wewe maoni yako ni yapi? Unaona kweli kile ambacho amekisema Jemedari Saidi ndio kitu ambacho pia wewe unakiwaza? Basi maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii on Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Kwa msimu huu wa Christmas na mwaka mpya, kuna ofa kabambe kwa ajili yako katika saluni zetu mbalimbali, hususan katika saluni ya kike ambayo inapatikana Mikwambe, Kigamboni. Sasa hivi kuna bei nafuu kabisa, tuna seti nywele na kuosha kwa shilingi 2000, lakini mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3000 na simple makeup ni shilingi 5000. Imagine kwa ubora na viwango vya saluni hii, then bei ni nafuu kabisa, wala usiogope vioo. Kama uko feri, uko Kibada, unapanda gari za Mkuranga au Tuangoma, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kulia utaona jengo limeandikwa J&R Mtita Unisex Saloon. Hapo ndipo ambapo kuna saluni zetu za kike. Mazingira mazuri, vifaa vya kisasa vya kutolea huduma, lakini pia kizuri zaidi wahudumu wetu ambao wana taaluma masuala ya urembo. Fika pale ujipatie huduma kwa bei nafuu kabisa. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram uweze kutazama picha na video za wateja wetu wakipendeza kwa jina la @jnrmtita_unisex. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania, kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.